Jambo jambo, ndugu wapenzi, jambo. Leo tena nakuya na mada ya kusema utakuwa wapi siku ya mwisho. Hiyo ndio titre, utakuwa wapi siku ya mwisho. Ndugu yangu, dunia inamalizika, dunia inaisha. Utakuwa wapi siku ya mwisho ndugu yangu? Dunia inafanya nini? Inakuwa mbio, dunia inaisha, dunia inamalizika ndugu yangu, iko mbio, Yesu anarudi. Sasa wewe ndugu yangu, utakuwa wapi siku ya mwisho? Utakuwa wapi siku ya mwisho? Unabakia distrait mambo ya kidunia, unabakia distrait mkunywa pombe, unabakia distrait kukila kitu, unasema mbele ni enjoy kwanza maisha. Utakuwa wapi siku ya mwisho ndugu yangu? Utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi? Njoo titre ya leo. Kile utakachopanda na ndio kenye utavuna ndugu yangu. Hautapanda sema nipande njukumawe uvune kalanga, wala nipande mihindi nivune njukumawe. Hapana ndugu yangu, ukipanda kalanga utavuna kalanga. Sasa we ndugu yangu, ujiangalie, utakuwa wapi siku ya mwisho? Tuangalie mkitabu kia Mathayo 13:47 mpaka 50, tuseme wanasema 47 mpaka 50, wanasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na makila, unafanana na mkila uliotupwa katika bahari na kukusanya ya kila namna, na ukijaa wakavuta pwani, wakaketi wakaokota walio wema vyomboni, lakini walio wabaya wakatupa. Itakuwa hivi katika mwisho wa dunia, malaika watatokea, watatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Kule kutakuwa kilio, kulia na kusaga meno. Ndugu yangu, banatuambia ufalme wa mbingu ndugu yangu unafananishwa na makila. Ufalme wa Mungu unafananishwa na makila ndugu yangu, kwa sababu makila wanapotupa katika bahari banaenda kuvua, wanakokota kunchikavu ndugu yangu, banakokota. Bakisha kokota, mutakuya samaki na bishukua samaki, mutakuya samaki mzuri na yashokuwa ya mzuri. Batakamata ile ya mubaya batabitupa mbali, ile ya mzuri watatia katika mtumbu, watatia katika vyombo. Kama balikokota kunchikavu, hapa anatuambia alikokota katika pwani. Sasa ndugu yangu, kama inafanana kama makila na neno ya Mungu inatupwa duniani, inahubiriwa kwa kila mtu ndugu yangu, inahubiriwa kwa kila mtu neno la ukweli, kila mtu inamufikia, lakini negligence iko mingi ndugu yangu. Una neglige, unasema hapana, hiyo pika akanako ni zambi, akanako ni zambi, aka ni nini? Ndugu yangu nakwambia siku ya mwisho nakwambia itakuwa ni kilio cha kusaga meno, na ukishatupwa mule hakuna kutoka, utalia unachoka ndugu yangu. Utalia na kuchoka ndugu yangu, kwa sababu ufalme wa mbingu unafanana kama na makila ndugu yangu. Mamalaika watashuka, wanaanza kuchagua walio haki, wenye walitenda mema duniani, wenye walikuwa na haki mbele ya Mungu, na wabaya watatupwa katika jehanamu ndugu yangu, watatupwa katika moto wa shimo ya moto, na wekuwa na haki wataenda kusherekea pamoja na Mungu. Ndugu yangu, wewe ndugu yangu, ulipanda kitu gani? Ulichagua njia gani ndugu yangu? Njoo saa hii kuchagua. Tafuta wokovu ndugu yangu, tafuta wokovu, muamini Yesu. Usibakie disira mambo ya dunia Yesu ndugu yangu. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hapana kubakia distrait na mambo ya dunia. Usibakie distrait na mambo ya dunia ndugu yangu. Yesu anarudi sasa hivi. Tazama dunia gisi inakuwa mbio. Tazama gisi dunia inaisha. Vitu vinakuwa vinafanyika mu dunia hautaitika. Vitu vinakuwa vitu vingine vyenye kwa tunavionaka. Abiko vinaonekana lakini vinaanza kuonekana. Watu wanatembea uchi, watu wanatembea vitu sio stahili, banauana, kwa kuna tena kuogopa. Dunia inamalizika ndugu yangu. Chagua kitu chema maishani mwako ndugu yangu, upate kuona ufalme wa mbingu. Jehanamu inakuya, jehanamu iko.
Yesu anarudi sasa hivi ndugu yangu. Anatuambia ufalme wa Mungu unafananishwa na makila. Neno ya Mungu ina mwanga wa duniani, inasemekana duniani kote. Wanatabiri, wanasema maneno ya ukweli, wanahubiri neno ya ukweli, lakini ndugu yangu unaikatala. Lakini ndugu yangu unakatala. Tafuta neno la ukweli ndugu yangu, amini Yesu Kristo upate kupata ufalme wa mbingu, ili malaika wanapokuja usitupiwe katika jehanamu. Wa malaika wanapokuja upate ufalme wa mbingu, upate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Tusibakie disra, hapana ndugu yangu. Vitu vinapita vya dunia, tutafute kwenda ufalme wa mbingu ndugu yangu. Tutafute ufalme wa mbingu. Wanatembea ufalme wa mbingu unafananishwa na mikila ndugu yangu. Unafananishwa na mikila. Watachuja au waliokuwa wema, waliotenda wema watapitishwa kwenda kuishi pamoja na Mungu. Sasa wewe mwakukatalia kusema haka ni kabaya, mbona haka nako ni kabaya, mimi sitaweza hiyo wokovu. Ndugu yangu, utaweza. Hakuna kitu kinashindikana mbele ya Mungu. Utaweza ndugu yangu, kwa sababu unapozoea gisi unavyokuwa unatafuta neno la Mungu, na ndio gisi Mungu yuko anaenda na kupatia nguvu ya kushinda dhambi. Gisi unapokuwa unatafuta neno la Mungu kwa bidii, kwa haki, kwa uhakika, na Mungu anakupatia nguvu ndugu yangu, utaweza. Hakuna kitu kinamshinda Mungu, hapana ndugu yangu. Tafuta ufalme wa mbingu. Wanatuambia ufalme wa mbingu unafananishwa kama makila ndugu yangu. Bavuvi banapotupa katika baharini, mutakuya samaki ya kila aina. Mutakuya bimankola, mutakuya bibia hivi, mutakuya samaki, mutakuya kila kitu kitakuya mule. Lakini bakishavusha nani makila kunchikavu, banaangalia, banasema hiki ni kibaya, sio kyakula, hiki ni kibaya, banakitupa. Biliokuwa vyema banatia mu vyombo ndugu yangu. Kiakuliwa wanatia katika vyombo, na si watu ni paka vile. Malaika kipindi watakuya wataangalia, huyu alitenda haki mbele ya Mungu, huyu alitenda haki mbele ya Mungu, anampitisha pembeni, na huyu hakutenda haki mbele ya Mungu anaikalishwa mbali. Oh ndugu yangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ndugu yangu. Tusikalie disria mambo ya dunia ndugu yangu. Muamini Yesu Kristo anakuja, anagonga mlangoni. Yesu Kristo anagonga. Karibuni anakuja ndugu yangu. Karibuni anakuja. Mathayo anasema hapa, Mathayo anasema 20, 13, 47 mpaka 50. Ufalme wa Mungu utafananishwa kama makila ndugu yangu. Tujiazari sana ndugu yangu, tafuta ufalme wa mbingu, tafuta ufalme wa mbingu. Tena tuangalie Timotheo wa pili gisi anasema. Timotheo wa pili 3:1 mpaka 8, tusisi anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na kushukuru, wasio safi, wasiopenda wenzao, wasiotaka kusamehe, washitaki wa uongo, wasiojizuiza, wakali, wasiopenda mema. Na 4 nasema wadanganyifu, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko Mungu, wenye mfano wa kuogopa Mungu lakini wakikana nguvu zake, ujiepushe nao. Mpaka 5 ndugu yangu, inasema ya kusema siku za mwisho ndugu yangu itakuwa ni siku ya hatari. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya hatari, kwa sababu watu kwa siku ya leo Watu kwa siku ya leo ndugu yangu wanakuwa wanapenda anasa kuliko Mungu, wanapenda kusema vitu visivyo stahili. Wana maana banakuambia pa yote banabitaya hapa ndugu yangu, ubiangalie kama uko hapo na vingapi. Pa vyote banabitaya hapa ndugu yangu, uko hapo na vingapi? Kujipenda mwenyewe, unapojipenda mwenyewe ndugu yangu, eh? Wasiotii wazazi wao, wenye kiburi, eh? Wenye kutukana na midomo yako inasemaka vitu vingapi? Inasemaka nini mbele ya watu wenzako, eh? Midomo yako inasemaka nini ndugu yangu? Wenye kiburi, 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 eh? Ndugu yangu, kama uko na kiburi, achana na mambo ya kiburi ndugu yangu, jishushe. Eh? Yesu hakuwa na kiburi, hapana. Yesu hakuwa na kiburi. Yesu alikuwa mnyenyekevu ndugu yangu, eh? Mwenye kiburi, mwenye ukali, ukali wako, eh? Ukali sio faida. Ukali haina kitu mbele ya Mkristo ndugu yangu. Achana na ukali, makali, eh? Wasio kujizuiza. Kama ujizuizai, kilomba Mungu akusaidie ukuwe na reserve hata kinywa chako ndugu yangu, kwa sababu siku ya mwisho hii maneno tu anaandika hapa itakuhukumu kama uko hapo, eh? Tujangalie kila mtu yuko na ngapi pa hii maneno hapa. Kila mtu yuko na maneno ngapi pa hii maneno banasema hapa. Banasema ya kusema kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kia kwanza, wenye kupenda fedha, eh? Unaona mtu yuko anapenda fedha kuliko Mungu, anakubali kwanza aende atafute maisha, aende atafute mbele fedha, atafute mbele fedha, ayatafuta bado okovu. Tafuta mbele okovu ndugu yangu, tafuta mbele okovu. Ukishapata okovu na fedha itafuata baadaye, lakini wewe unakubali mbele mwanzo mbele utafuta fedha kwanza kabla ya tafuta nini? Yatafuta okovu. Tafuta mbele okovu, kwa sababu unapotafuta fedha, banatuambia unapopenda kitu fulani kuliko Mungu, hiyo inakuwa ni sanamu mbele yako. Hiyo inakuwa ni sanamu mbele yako, kwa sababu unapenda kitu kuliko Mungu. Kitu cha kwanza ni kupenda mbele Mungu, kisha na vingine vinafuata baadaye ndugu yangu, eh? Hautaenda kupenda kwanza, upende kwanza kitu kenye Mungu alikiumba, lakini usimpende mbele Mungu. Na kumpenda Mungu isiweke kumpenda kwa midomo, hapana ndugu yangu. Utafute Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Hii maneno ndugu yangu, uko na ngapi? Tafuta. Kwa sababu mwisho wa dunia itakuwa ni kilio kusaga meno. Mwisho wa dunia itakuwa ni hatari. Mwisho wa dunia itakuwa sijui niseme nini mwisho wa dunia. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Ni Biblia ndio inasema ndugu yangu. Tujiadhari ndugu yangu, tutafuta ufalme wa mbingu ndugu yangu. Tafute ufalme wa mbingu. Eh? Tutafute ufalme wa mbingu. Tutafute ufalme wa mbingu ndugu yangu. Kwa sababu ukiangalia siku ya leo watu wanaacha maagizo ya Mungu, wanaacha maneno ya Mungu, lakini wanakuwa wanafuata maagizo ya binadamu, wanafuata maagizo ya mapastere. Kenye pastere anamwambia na yeye anakifuata, lakini mapenzi ya Mungu anaacha kuyatimiza. Eh? Kwa sababu ukiangalia kuko mavideo, hata mavideo yenyewe wanasambalisha yetu kwa mkuona, unaona pastere anakamata maji ananawa kumacho. Muamini anapita, yeye ananawa maji kumacho, maji inamshukia muamini, ndio sasa huyo muamini anapata baraka. Sio baraka, hapana hiyo ndugu yangu. Unafuata maneno ya nini? Ya mwanadamu, unaacha maneno ya Mungu. Twende tuangalie kitabu cha Marko, kile anatuambia hapa. Marko 7:8. Marko 7:8 tusi banasema, banatuambia kusema munaacha amri ya Mungu, munafuata desturi ya watu kama kusukula sahani na kikombe, na munafanya maneno mengi mengine namna hii. Munaacha amri ya Mungu lakini munafuata amri ya binadamu ndugu yangu. Eh? Munaacha amri ya Mungu. Baraka itafutiwi vile, hapana. Baraka itafutiwi vile. Pastora kuna wewe kumacho, kuna wewe kumacho, wewe yeye na wewe majake kumacho. Lakini vitu vingine, lakini tunajifikiria kwanza ndugu yangu.
Tunajifikiria kwanza. Tutafute wokovu wa vya kweli, tumwamini Yesu Kristu ili tupate baraka. Tumwamini Yesu Kristu. Unapomwamini Yesu unapata kila kitu kwa Yesu. Tumwamini Yesu Kristu ndugu yangu, kwa maana kila kitu kinatoka ni kwa Yesu. Lakini wewe mtu una akili yako timamu, wewe mtu msomi uliosoma, wewe mtu umekuwa na madegree mnyumba yako, wewe madiplome malisansi uko na mnyumba, lakini unaenda kwa mtu anakunawia maji kumacho, unalagizisha mamaji ya kunywa huko, unalagizisha machumvi, mamafuta, uko unafuata maagizo ya binadamu, unaacha kufuata neno ya Mungu, amri ya Mungu. Tufuate amri ya Mungu ndugu yangu, tumwamini Yesu Kristu. Tuache kufuata amri ya binadamu. Ya pastor ni binadamu kama wewe, azo kupatia baraka, sema baraka itoke sura yake ni Mungu au ni Yesu? Kwa sababu tunajua Yesu Kristo ndiye alikuwa anamgusa, anamugusa kabisa na mtu anapona. Sio binadamu afike tu akunawia anawe tu macho kumacho tu akunawia macho kumacho. Mwingine unaona pastor anamogesha mtu mkanisa, lakini batu, lakini ni kuibwa fahamu, tunaibwa fahamu na shetani. Tunaibwa fahamu na shetani ndugu yangu, tunaibwa fahamu na shetani, kwa sababu shetani ashatawala dunia. Kama wewe mwanamke mama mzima, uende uvule mbele ya pastor mkanisa, uvule ukale mbasin, uanze kuogeshewa maji kabisa kwa sababu kutafuta baraka. Kitu gani kenye kinakusumbua? Tafuta mbele neno la Mungu, tafuta mbele, tafuta kwanza wokovu. Baraka yako itakuya ni gisi utakavyotembea na Mungu wako, gisi utakapotembea na Mungu wako, na ndio kisi baraka yako itakuya. Baraka itakuya, utasema juu Mungu aliniumba, alishanipenda tu nikanita duniani, basi kunaisha na kila kitu. Hakuna ndugu yangu, gisi utatembea na Mungu wako, gisi utakavyotembea na Mungu wako, na ndio gisi utapata wokovu wako, na ndio gisi utapata baraka yako ndugu yangu. Lakini unapotembea mubaya na Mungu hautapata baraka, hapana. Unapotembea mubaya na Mungu hautapata chochote, kwa sababu uko mbali na Mungu. Na Mungu anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele katika masikio yangu ndugu yangu. Kumbe tutafute ufalme wa Mungu, tutafute kwanza ufalme wa Mungu, tumwamini Yesu Kristo ili tupate kupata ufalme wa mbingu ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, ujiangalie, unatembea je na Mungu wako? Unatembea naye je? Kule kukimbia kushinda dhambi, kukimbia kuacha dhambi, na nyuma mko naenda kukimbilia kule kukuvulwa manguo wakuogeshe, kunawia maji kumacho, kukudai mafuta machumvi, kwa sababu unakimbia kushinda dhambi, unakimbia kuacha dhambi. Uikale na dhambi yako, bakunawishe mai, uvulwe manguo mbele ya kanisa kwa sababu ya kutokuacha dhambi. Acha dhambi ndugu yangu, muamini Yesu Kristu, muamini Yesu ndugu yangu. Yesu anarudi sasa hivi, Yesu anarudi sasa hivi. Oh Yesu tusaidie. Yesu anarudi ndugu yangu, Yesu anarudi sasa hivi. Kweli atakukutanisha mkuogeshwa mai kanisani kushavula manguo kweli? Batakukutanisha huko unaogeshwa mai kanisani. Batakukutanisha kabisa huko na kunawia maji kumacho. Pastor unaacha maamri ya Mungu, unafuata amri ya binadamu. Pastor kunawia maji kumacho ndio baraka kweli? Na wewe mtu mwenye na kile yako timamu, na wewe msomi, hata mtu mwenye kusoma hawezi fanya mambo ya vile, hapana. Tunaacha amri ya Mungu, kutokushinda dhambi, kutokuacha dhambi, na ndio iko inasababisha inatuingiza katika maprobleme. Kutokuacha dhambi na ndio kunasababisha inatuingiza mbitu isio stahili. Kumbe ndugu yangu, tumwamini Mungu. Titre ya leo inasema utakuwa wapi siku ya mwisho? Utakuwa wapi siku ya mwisho ndugu yangu? Siku ya mwisho utakuwa wapi? Ujiangalie mzuri. Ujiangalie mzuri ndugu yangu. Neno la ukweli liko natangaziwa, ilishatangaziwa. Neno la ukweli inaishatambaza, inakuwa nyingi sana, lakini mko nashindwa kuipata. Lakini mko nashindwa kuacha dhambi ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tutafute ufalme wa Mungu ndugu yangu. Tumwamini Yesu Kristu, Tumwamini Yesu ili tupate kupata uzima wa milele. Tusitupwe kama samaki, kama vitu vichafu vya kuvitupa mbali. Kama vitu vichafu vya kutupa mbali, samaki nzuri ndio itatiliwa mbyombo. Kumbe tukue ile samaki nzuri ya kutiliwa mbyombo, ndugu yangu. Malaika kipindi atashuka akutanishe, tukue ni watu nzuri, atufike atuchukue. Afike atuchukue ndugu yangu. Malaika afike atuchukue, atuchukue ndugu yangu. Asitutenge mbali ili kutupwa katika moto wa jehanamu ndugu yangu. Ukishatupwa mule hakuna wa kukutosha. Ukishatupwa mule hakuna mtu kuropola ndugu yangu. Ndio kipindi ya kuchagula hiki ndugu yangu. Ndio kipindi ya kuchagula. Kumbe tuache zambi ndugu yangu. Tumwamini Yesu Kristu. Tumwamini Yesu Kristu ndugu yangu. Njoo machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo hiyo. Tumwamini Yesu Kristo ili tupate kupata ufalme wa mbingu. Mwisho wa dunia inakaribia. Dunia inakuwa kumwisho ndugu yangu. Angalia vitu vinakuwa vinapitikana katika dunia hii, hautaitika, hautaamini. Mtu haogopi tena kuua mtu, mtu anakuwa ni nyama. Zambi inatawala kila kona. Zambi inatawala kila kona. Mtu haogopi tena mtu mwenzake. Mtu haogopi tena chochote. Juu ya nini? Kwa sababu dunia inakuwa kumwisho ndugu yangu. Shetani aishatawala. Shetani anatawala dunia yake, anatawala dunia yake ndugu yangu. Kumbe tujiazari, tujiazari ndugu yangu. Tukue makini kabisa, tuangalie ndugu yangu njia kwa njema yenyewe itatupeleka kwa Mungu ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Ni machache nilikuwa nayo hiyo.